Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kupekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani bwana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumshushia kichambo bwana dada all the way from Tanzania, the Tanzania sweetheart bana. Hapa namzungumzia bibi Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya Wema Abraham Sepetu bana kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake na kujipongeza baada ya kutimiza miaka zaidi ya 35. Na maneno yalikuwa mengi sana siku ya juzi baada ya Wema Abraham Sepetu bana kuzungumza haya kusema kwamba tayari ametimiza miaka 35, na wengi kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana amekuwa kama vile akijipunguzia hivi miaka, kwa maana kwamba umri aliokuwa nao na hii miaka ambayo ametutangazia bana inaonekana kwamba kama vile ni uongo hivi, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu anataka kujitengenezea mazingira ya kujishusha hivi umri. Na ukiangalia Wema Abraham Sepetu bwana, ukiachana na hili swala la yeye kujishusha umri, ameamua kujibadilisha hata muonekano. Ukimwangalia Wema Abraham Sepetu hivi sasa bwana, anaonekana kama vile kibinti cha 2000 hivi kwa kujitengeneza huu muonekano. Lakini Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hata afanye nini Wema Abraham Sepetu, umri umemtupa mkono, kwa maana kwamba ukimsogelea karibu unaona sura inajionyesha kwamba tayari umri umemtupa mkono, lakini yeye anajitahidi tu kujirudisha nyuma ili tumuone kwamba bado ni mdogo. Na hata hii miaka ambayo amekuwa akitangazia kusema kwamba ametimiza miaka 35 ni uongo bwana, ndio maana tumeweka miaka zaidi ya 35 kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ana miaka 40, lakini ameamua kushusha miaka zaidi ya 4 5 nyuma ili tumuone kwamba ni mtoto mdogo. Sababu kipindi kile ambacho yupo na mahusiano na bwana mkubwa Diamond ilionekana kwamba yeye Wema alikuwa ni mkubwa, lakini tukija tukaona kwamba hivi sasa anatuambia kwamba ana miaka 35 wakati Diamond ana miaka 34. Ukweli ni kwamba ni kitu ambacho kama vile sio cha kweli. Kwa hiyo Mange Kimambi aliamua kuwasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akijishusha umri, na ni kawaida wasanii wa kike, lakini pia watu maarufu wa kike huko Tanzania wamekuwa wakijishusha sana umri ili wajione kwamba ni watoto ili waweze kuishi na watoto wadogo. Na ndio maana Wema ameamua kujikita katika mahusiano na bwana mkubwa Whozu ambaye ni mdogo wake kabisa. Alimaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu yake ambacho kimekuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Wema Abraham Sepetu bwana kusherehekea miaka yake 35 ya hapa duniani na kujipongeza kwa kujifanyia party huko Dar es Salaam bana. Sasa kitendo hiko kimeonekana kwamba kama vile ni uongo hivi ambao mwanadada Wema Abraham Sepetu ameamua kutumia kwa kujishusha miaka. Sasa ukiachana na hili ambalo limekuwa likiendelea kutrend baada ya hii party ambayo aliandaa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, watu wengi waliparticipate sana kwenye party ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, ikiwemo watu mashuhuri, ikiwemo watu maarufu, lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi sana ni mzee mzima Agrey ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja. Na Agrey bwana alionekana amepiga picha na bidada Wema Abraham Sepetu, na hii sio mara ya kwanza Wema Abraham Sepetu bwana kupiga picha na huyu jamaa ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, mzee mzima Agrey bwana. Ni mara nyingi ambao Wema Abraham Sepetu amekuwa akipiga naye picha huyu jamaa ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa maswali ambayo amekuwa akijiuliza kwa baadhi ya mashabiki ni kwamba kwa nini Wema Abraham Sepetu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akipiga sana picha na hawa watu ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, au na yeye Wema Abraham Sepetu amekuwa akisupport hayo mambo, kwa sababu kukaa na mtu ambaye amekuwa akisupport kitu fulani, basi dhahiri shahiri kwamba na wewe pia unakipenda kile kitu, na ndio maana umekuwa upo naye karibu. Na ndio mashabiki wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho kinaonekana kwa mzee mzima Agrey na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kinadhihirisha yaliyomo, kwa sababu Wema Abraham Sepetu na huyu Agrey bana ni muda mrefu sana walikuwa karibu, lakini pia wana ule urafiki ambao watu wengi wamekuwa wakiwashangaza sana kusema kwamba naye pia Wema huenda ikawa labda anasupport masuala ya ndoa ya jinsia moja ambayo hivi sasa bana yamekuwa gumzo sana hapa nchini Tanzania, lakini pia dunia kwa ujumla. Na hata juzi kati tuliona Diamond naye pia aliingia kwenye mkumbo wa wasanii ambao wamekuwa akiingilia na bwana mkubwa P Diddy, yote haya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Kwa hiyo kitendo cha mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana kupiga picha na mzee mzima Agrey ambaye ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba na yeye pia kumbe ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport hayo masuala ya ndoa ya jinsia moja, na ndio maana amekuwa karibu sana na mzee mzima Agrey, kwa maana kwamba kuna namna ambavyo anafaidika baada ya kuwa na hawa watu ambao wanasupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu kwa mtu mkubwa kama Wema Abraham Sepetu, mtu maarufu kama Wema Abraham Sepetu, kukaa na mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, ukweli ni kwamba baadhi ya mashabiki wamemuingiza naye Wema naye pia kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja ambayo amekuwa akipigwa sana vita hapa nchini kwetu Tanzania. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute kwa baadhi ya mashabiki kuzungumza maneno kama haya bana, siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani amepata sana pia kulizungumzia hili swala baada ya picha ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Wema Abraham Sepetu akiwa na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport Masuala ya ndoa jinsia moja. Mange Kimambi amewasanua mashabiki kusema kwamba kwa nini mnashangaa sasa hivi, kwa maana kwamba Wema Abraham Sepetu ni muda mrefu sana amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ndio maana hapati mtoto kwa sababu kuna namna ambavyo amekuwa akipata faida kupitia yeye kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini pia hawa Mairuminanti wamemtoa kizazi Wema, na ndio maana amekuwa akiteseka sana katika zima la kupata mtoto. Kwa hiyo hili swala la Wema kusupport masuala ya ndoa jinsia moja ni la muda mrefu, na kuna fungu ambalo Wema Abraham Sepetu amekuwa akipatiwa kupitia hiki. Wewe ushangai, ni muda mrefu Wema Abraham Sepetu hajajikita sana na masuala ya movie wala haya masuala yake ya wana mitindo, amekuwa kimya tu kwa muda mrefu, lakini ona maisha yake, anaenda, anakula, anavaa, anaishi, anafanya starehe nyingi sana. Amjiulize kwamba pesa anapata wapi? Ukweli ni kwamba hiki ndicho ambacho kinamfanya Wema Abraham Sepetu aweze kupata hela, na ndio maana amekuwa akijihusisha sana na masuala ya kusupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Na ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi baada ya hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond na masuala ya P Diddy, Wema Abraham Sepetu alizungumzia hili swala na pia kuonekana kwamba kama vile analisupport hivi kwa bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba kibaya kiko wapi endapo kama mtu anajipatia pesa kwa mwili wake yeye, nyinyi wengine nini kinachouma? Kwa dhahiri shida kwamba inaonekana kwamba Wema Abraham Sepetu naye pia ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na amekuwa yakimpatia faida kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa akimpatia umaarufu. Lakini Mange Kimambi amezungumza sio kwamba haya yote ambayo amekuwa akiyasupport kuna siku moja atakuja kuwatokea puani kama wale ambao amekuwa akisupport haya mambo, alafu baadaye wanakuja kuingia kwenye majuto makubwa sana. Alimaliza kuandika mwanadada Mange Kimambi juu hiki ambacho amekuwa akifanya mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuonekana kwamba yupo karibu sana na mzee mzima Agrey ambaye amekuwa akisupport sana masuala ya ndoa jinsia moja kwenye hii siku yake ya happy birthday na kupiga naye picha Agrey. Na hii sio mara ya kwanza, ni mara nyingi tu mwanadada Wema Abraham Sepetu amekuwa akionekana na mzee mzima Agrey, kwa maana kwamba ni miongoni mwa marafiki ambao anawapenda sana, ambaye ni mtu ambaye anasupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii picha ambayo inamuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana akiwa na mzee mzima Agrey. Lakini pia Mange Kimambi kupata wasaa kulizungumzia hili swala na kusema kwamba Wema Abraham Sepetu ni miongoni mwa wasanii ambao pia wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja na amekuwa yakimuingizia pesa, ndio maana amekuwa akiendelea kuyasupport kwa muda mrefu sana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, juu kile ambacho tumesogezea, unadhani kwamba ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu kuna faida ambayo amekuwa akipata kwa zima la kusupport masuala ya ndoa jinsia moja na ndio maana kwa muda mrefu sana yuko na mzee mzima Agrey? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana alikuwa nami mwanzo patofikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kituo chako bora kuja kupatia update zote za mastaa na wapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno la subscribe, maana ukibonyeza neno hilo kwanza utakuwa mwanachama wetu, lakini pia itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna post hapa Bio Media kwa wakati. Baki nasi for more update.